Naam, umewadia wakati wa Himizo. Karibu sana, umewadia wakati wa Himizo asubuhi ya leo, nikiwa na wingi wa matumaini kwamba Mungu amezidi kuhifadhi, amekutenda wema na unazidi kumshukuru. Nazo sababu zote za kumwambia Bwana asante. Na asubuhi ya leo basi, katika sehemu ya Himizo, niruhusu ama fungua pamoja nami kitabu cha Wakorintho wa pili sura yake ya 9 na mstari wake wa 8. 2 Corinthians chapter 9 verse 8. Tusome tu pale, soma pamoja nami. Karibu kwenye sehemu ya Himizo. Mie hapa ni VMM, ukipenda Victor Mandala, kwenye sehemu ya Himizo asubuhi ya leo. Kwa hivyo wacha tuenende kwa pamoja. 2 Corinthians chapter 9 verse 8. Biblia inasema kwamba na Mungu aweza kuwajaza kila neema kwa wingi, ili nyinyi mkiwa na riziki za kila namna siku zote mpate kuzidi sana katika kila tendo njema. Kiingereza nasema hivi, and God is able, sema God is able to make all grace abound toward you, that ye always having all sufficiency in all things may abound to every good work. Ni Mungu ambaye anaweza katupa neema yote. Neema, naongea kuhusu grace. Naam, unajua wakati ambapo kuna vitu vingi sana ambavyo tumefanya, mpendwa msikilizaji, na si kwa nguvu zetu. Na ndiposa basi naongea kuhusu grace, neema. Ili tupate wokovu, si kila mmoja amejaliwa kupata, yani ameweza kupata wokovu. Kuna wengine hata wanatamani kuokoka, lakini unapata kwamba kuna vitu fulani vinawafunga tu. Anatamani okoke abaki kwa wokovu, lakini akiangalia, akipiga kona hivi ulevi, akipiga kona hivi usherati, akipiga kona hivi, yani kuna mambo mengi tu yanamsonga. Amezaliwa kwa background fulani ambayo inamvuta kumvuta. Anatamani, lakini of course si kwamba Mungu hawezi akamuokoa, ana uwezo wote, lakini kuna mambo yanamvuruta. Naam, wengine walipozaliwa waliwekwa marks zingine za ajabu ajabu na wazazi wakidhani wanalinda watoto wao, kumbe wanaoingiza katika uabudu wa shetani. Kwa hivyo yeye kutoka kule imekuwa vigumu. Si kwamba Mungu hawezi, lakini ni kwa sababu hajapata uovu, hajui, hajapata mwanga, haelewi. Kwa hivyo basi unapopata umeokoka, umesema kwa wokovu, si kitu cha kuchukulia hivi hivi tu, ni kwa neema. Na ndiposa Biblia inasema kwamba na Mungu aweza kuwajaza kila neema kwa wingi, kila neema kwa wingi. Si neema tu ya wokovu, lakini naanzia tu pale kwamba unafika mahali umeokoka, unaona mwingine hajaokoka, unaanza kumwongea vibaya na kumdharau. Hapana, ni neema tu. Mungu alitusaidia tu. Maana hatukuzaliwa tumeokoka. Tulizaliwa tukifanya dhambi tu kama kila mmoja wetu. Watu wakiwa wadogo mnaanza kwa kudanganya. Lamba sukari, si mimi, si mimi, na imejaa kwa mdomo huku. Tunaanza tu hivyo pole pole, pole pole, na graduate kwa uongo na kadhalika. Kwa hivyo usipofika mahali hii neema itushukie ama ikushukie, utabakia pale pale na ugraduate kuwe mbovu mbaya zaidi. Kwa hivyo basi ni kwa na Mungu aweza akatujaza na neema zote. Naam, neema ipi? Labda neema ni kwa wingi tu. Unapata kwamba kuna watu ambao labda kwa vitu fulani maishani, ningependa kunena nawe ambaye basi unasema kwamba Victor, mimi nahisi hapa nimechelewa. Kuna vitu fulani, of course, labda shetani alikusudia tu mambo fulani, ukakaa kuzungukia mahala pamoja, kuzungukia ni kama usongi, umekaa mahala pamoja, umekaa position moja muda mrefu, umekaa yani state ambayo upo. Unapata mtu umekaa kwa ndoa miaka 20 na ile mattress, ile kitanda, ile nyumba, yani vile ulikuwa tu, vikombe ambazo ulipewa zawadi ya harusi zimechapa na bado ndio unatumia, huwezi nunua zingine, umebaki tu pale, kitanda ni kile kile. Sisemi kwamba ni vibaya, lakini unafika mahali kuna ile improvement. Miaka 20, you can imagine 20 years in marriage, 30 years in marriage, na bado uko tuna vile vitu vile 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 ulipewa kwa harusi peke yake. Unajua kuna growth. Kama hakuna growth, umekwama tu pale, unashindwa. Unajua, ndiposa nikajua kwamba shetani anaweza akazuia vitu zako. Kivipi? Wakumbuke yule jamaa ambaye katika siku yake ya kwanza kuanza kuomba katika Biblia, na akaambiwa kwamba majibu yalitumwa, na majibu yalipotumwa yakazuiliwa pale. Sasa Biblia nakiri kwamba katika siku yake 21 akiomba, ndiposa basi malaika wa vita akatumwa ili kuja kumpigania.
Na naomba kwamba Mungu, tunamtumikia Mungu ambaye ni yeye yule jana, leo na hata milele, kwamba neema yake itushukie tu, kwamba atumane malaika wa vita. Chochote kile ambacho kimezuiliwa pale angani, kile ambacho tumekuwa tukiombea, tukitamani kipate kutufa, may it locate us wherever we are, kwamba atupiganie. Maana amesema vita si vyetu bali ni vyake. Mungu atupiganie. Na itafanyikaje wakati hiyo neema i juu yetu? Neema restoration, neema urejesho, neema speed. Kuna watu wanahitaji speed, vitu ambavyo basi umeng'ang'ana kutafuta for the last 10 years. Mungu ana uwezo wa kubadilisha na upate hicho kitu kwa muda wiki moja, kwa muda siku moja, kwa muda lisaa, kwa muda dakika, kitu ambacho kitapata kwa muda mrefu. Kwa hivyo hiyo neema yote ikapate kuwa juu yetu. Ni ombi langu kwamba neema hiyo ikapate kuwa juu yetu, neema ya kibali, kibali tu upate, yani neema ya kibali. Ukienda mahali unakubalika. Ushaiona mtu amefika tu amekubalika. Kwa mfano ametoa wimbo, unapata tu unapendwa na hata hujui unapendwa kwa nini. Unajua kuna wimbo, kuna jamaa fulani alitoa wimbo, na of course akikupa story yake ni story refu. Ni jamaa ambaye ameimba wimbo fulani tu na ni wa kutoka is it Zimbabwe. Na wimbo huo watu wakaunda zile cover zake na kadhalika. Kwanza ilikuwa inaitwa challenge. Ma challenge, iwe ni ma corporate companies, iwe ni kwa makanisa, wherever, iwe ni kwa watu tu, unapata wanaenda wanaunda kikava, iwe ni benki inaunda cover, sio cover, ni challenge, iwe ni kampuni fulani challenge, alafu ikatrend kwa mtandao, kwa YouTube ikatrend, ikatrend, unaangalia unashindwa hii ni nini, mpaka unaamua wacha nione nini hii ina trend. Na hiyo ni mtu hata ukiangalia akamwambia tu hivi na hivi, wazazi waliaga nikabaki na huyu, huyu akanipatia hii na hii ndio nilitumia kufanya hii. Yaani unapata tu ni neema ilishukishwa juu yake. Na ndiposa kakitu tu kidogo hivi ikatrend all over. Hiyo neema iwe juu yako. Hiyo neema tunaitisha kwetu kwamba ya kibali, kwamba tunapofanya chochote tunachokifanya, unaweza ukafungua biashara ikakubalika kwa sababu hiyo neema i juu yako ya kibali, favor. Unafanya kitu kidogo tu, ni kitu inakaa kawaida, lakini neema ikiwa juu yako, Mungu ana magnify hiyo neema, ina magnify, alafu mambo yanakuwa tofauti. May that grace, the grace of the Lord, oh God, may it be upon us in Jesus' name. The grace of favor, favor, kibali iwe juu yetu, kwamba napofanya lote. Unaweza anza ona mchungaji fulani ako pale, makanisa zinafuatana, makanisa kama 3 4, lakini kanisa moja liko na watu wengi na haya mengine yako na watu wachache wachache, na wote wanahubiri huyu Kristo. Kwa nini? Hey, neema, grace. Ho. Mtu anaweza akafanya vitu vinafanyika kwa haraka, mwingine vinafanyika kwa polepole. Grace iko tofauti. Mungu atujalie. Number 1, hiyo grace ambayo nimeongea juu yake, twashukuru kwamba neema ya wokovu, tumeokoka kwa neema. Jambo la pili, neema ya speed na restoration. Kuna vitu ambavyo tumekaa level moja muda mrefu, vikosa vingine tumevipoteza na kadhalika. Kukawe basi na hiyo speed na restoration. Jambo lingine, kukawe na neema ya kibali, kibali kutoka kwa Mungu, kwamba Mungu akapate, ukiwa tuna hiyo favor, unaona mtu amefika mahali anaanzisha, anafanya kitu fulani, kuna watu tu wanasikia hawezi kaa hivyo. Kwa mfano wachungaji wako kadhaa hewani na wote wanafika mahali wanasema nataka watu ambao wanaweza support kipindi, lakini watu wanaweza amua upande mmoja wanaenda wengi na upande mwingine hawaendi wengi, na si kwamba huyu mwingine hahubiri vizuri, wote wanahubiri vizuri, lakini neema, kibali. Mungu atujalie hicho kibali kiwe juu yetu, neema ya kibali iwe juu yetu kwa jina la Yesu Kristo. May that be our portion this day in Jesus name, kwamba upate neema tu. Maana maandiko yanasema kwamba Mungu, na ndiposa basi Biblia ikasema vizuri kwamba nisome tu pale sehemu ya kwanza, yasema kwamba na Mungu aweza kuwajaza kila neema, kila, sio neema tu, kila neema kwa wingi. May that be my portion. May that be our portion this morning. In Jesus name. Amen. Amen. Shalom. Ni Victor Mandala kwenye Himizo asubuhi ya leo. Mungu akujaze na atujaze sote na hii neema kwa jina la Yesu Kristo, na neema yake kwa jina la Yesu Kristo. Anasema neema ya kila sehemu. Amina. Shalom.
Asante sana kwa kuweza kunisikiliza pale. Mungu azidi kutenda wema. Na kabla uondoke kwenye channel hii ama kwenye video hii, hakikisha kwamba umeweza kusubscribe. Chini ya video hii kuna neno subscribe. Click tu kwenye neno subscribe, ukiambia sign in, sign in na Gmail account yako. Then baada ya pale click kwa notification bell ambayo iko pale kando, alafu copy the link and share. Na kuna alama ya dole, thumbs up, inamaanisha like. Click tu pale na Mungu akutende wema. Nikirejelea pale, make sure umeclick kwa neno subscribe. In case uambie sign in, sign in na Gmail account yako, ndio wakati ambapo umeclick notification bell, wakati unapo upload chochote unakuwa notified kupitia kwa Gmail account yako hiyo. Na baada ya pale click notification bell hapo chini, alafu copy the link and share, na uzidi kusemezana nami. Weka comment yako hapo chini na Mungu akutende wema. Kwa hivyo subscribe, click notification bell, alafu weka comment yako pale, copy the link and share, na Mungu akutende wema zaidi. Mi hapa ni VMM, ukipenda Victor Mandala. Tuadiane tena panapo majaliwa. Shalom and God bless you.